Yo, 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 hizi hapa ni stories za town, mimi naitwa Brence, hii hapa ni Global TV. Sasa moja kati ya story ambazo ninazo leo kwenye stories za town, nipo na mchongo ambao unamhusu Nay True Boy. Sasa unaambiwa rapa huyo kutokea Free Nation ameamua kuweka wazi hisia zake kuhusiana na wasanii wa maigizo na vichekesho ambao ni Masanja Mkandamizaji pamoja na MC Pilipili kugeukia upande wa dini kwa kuamua kuokoka na kuwa watumishi wa Mungu. Sasa kupitia Insta story ya rapa huyo kutokea Manzese ameandika ujumbe ambao unaonesha kujiuliza juu ya wasanii kuokoka na kufungua makanisa. Sasa acha tu nimnukuu kwa haraka haraka ambacho amekiandika. Mimi ndo maana sitakagi haya mambo ya dini, sijui nini. Yaani dini imekuwa biashara hulia. Eti Masanja naye mchungaji. Akaweka emoji kujiuliza pale, yani kama anashangaa. Pia akaendelea kwa kuandika MC Pilipili naye mchungaji. Akafanya vile vile pia na akaendelea kwa kuandika kuna mwingine yule ambaye ni tapeli kabisa, amemtagi pale naye ni Shillah. Akaendelea kwa kuandika kuna lugha pale ambayo sio nzuri ambayo ameiweka. Nitaendelea kwa upande mwingine ambacho amekiandika. Huu ndo ule mwisho wa dunia ulioandikwa kwenye vitabu. Akaendelea pia kwa kuandika manabii wa uongo wamekuwa wengi sana. Lakini tuache nikurudishe way back kitambo sana, kipindi hicho Nay wa Mitego aliwahi kuachia ngoma na kwenye ngoma yake hiyo kuna mstari ambao ulikuwa unasema biashara ya kanisa inalipa. Sasa haijulikani Nay wa Mitego alikuwa anawaza nini hadi kusema kwamba biashara ya kanisa inalipa na issue kama hizo, lakini imekuwa hivyo tena kwa kipindi hiki amejitokeza na kusema kuwa apendezwi na hawa watu akina Masanja, akina MC Pilipili pamoja na Shillah kufanya biashara ya kanisa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mchongo huu? Dondosha comment yako, usisahau kusubscribe. Naitwa Brence, hii hapa ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.